A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Hadithi yetu ya leo inasema an Abi Salama ibn Abdirrahman annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha kaifa kanat salatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Ramadan. Qalat ma kana yazidu fi Ramadhana wala fi ghairihi ala ihda asharata rak'a, yusalli arba'a raka'atin fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli thalatha. Faqultu ya Rasulallahi tanamu qabla an tutira? Qala tanamu ainayya wala yanamu qalbi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abu Salama bin Abdurrahman kwamba alimuuliza Mama Aisha mke wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwaje swala ya Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake katika mwezi wa Ramadhani? Akasema Mama Aisha kumjibu Abu Salama ya kuwa hakuwa akizidisha katika mwezi wa Ramadhani wala siku zingine zaidi ya rakaa 11. Anaswali raka 4 na usiulize uzuri wake na urefu wake. Kisha anaswali rakaa zingine 4 na usiulize uzuri wake na urefu wake. Kisha akiswali rakaa 3. Yani hizo 4 kuongeza na 4 rakaa 8 na 3 ni rakaa 11. Kisha anasema Mama Aisha, nikauliza, ewe Mtume wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, unalala kabla ya kuswali witri? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumjibu Aisha ya kuwa macho yangu yanalala lakini moyo wangu haulali. Hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Katika swala ya tarawehe kuna swaliwa rakaa 20, na hapa Mama Aisha anasema Mtume hakuzidisha katika Ramadhani wala katika siku zingine, hakuzidisha rakaa 11. Sasa inakuwaje watu wanaswali rakaa 20? Kuna hadithi zingine ambazo zinasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba mmoja vipi ataswali swala za usiku, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili, na mtu akihofia kuingiwa na wakati wa swala ya alfajiri, basi anafunga swala zake hizo za usiku kwa kuswali rakaa moja ikiwe witri. Na wanavyuoni wengi katika madhehebu yetu ya Kiislamu wameruhusu ama wamekubaliana ya kwamba swala ya rakaa 20 ndiyo wanayopendekeza zaidi. Na Imam Malik yeye anapendekeza rakaa karibu 36, lakini wenzake wamekubaliana kwamba ni bora kuswali rakaa 20. Kwa hivyo ni mlango ulio wazi, wala hakuna aliyeleta bid'a wala kumzomea huyu wala kumkemea yule wala kumkosoa huyu. Watu wana uhuru kwa sababu swala ya usiku rakaa mbili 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 mbili, na unafunga kwa witri ya rakaa moja. Unaswali kiwango unachokiweza kulingana na uwezo wako. Kwa hivyo mlango uko wazi, mtu anaswali rakaa 11, Anaswali rakaa ngapi, anaswali kiwango anachokiweza, lakini amalizie na rakaa moja ya witri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.